Kwingineko, historia kubwa ya mataifa ya Afrika Mashariki na uhusiano wao na dunia imehifadhiwa katika pwani ya mataifa hayo. Kuna majumba na miji ya kale, mahandaki ya kijeshi na pia minara ambayo ina maelezo mengi kuhusu historia zao. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, amefuatana na mtafiti mmoja wa masuala ya kale hadi kwenye mji wa kale wa Gede katika jimbo la Kilifi, sehemu inayoaminika kwamba waliishi Waarabu na Wareno zaidi ya miaka 500 iliyopita, na hii hapa ni ripoti yake.
Gede Ruins ni mji wa kale unaopatikana takriban kilomita 100 kaskazini mwa mji wa Mombasa. Ni mojawapo ya kumbukumbu inayohifadhiwa na makumbusho ya kitaifa ya Kenya. Gofu hili la mji wa kale kwenye ekari 45 ya ardhi ni kivutio maalum kwa watalii wanaopenda masuala ya historia. Mji huu unaaminika kuhifadhi maelezo ya maisha ya kale ya pwani ya Afrika Mashariki. Kulingana na utafiti ulionakiliwa na mtafiti Mwingereza James Kirkman, mji huu ulijengwa na Waarabu, ulikuwa na mfumo wake wa utawala. Utaona kuta zilizohifadhi mji, makasri ya kifalme, malango manne makuu ya kuingia, misikiti, visima 28 vya maji na pia makaburi. Profesa Makokha Kusimba, raia wa Kenya, mhadhiri katika chuo kikuu cha South Florida Marekani, anafanya utafiti mpya kubaini nini kilisababisha wakaazi kuuhama mji huu. Amefukua sehemu maalum ikiwemo vituo vinavyoaminika kulitupwa taka za mji na pia visima vya maji. Amepata mifupa inayoaminika kuwa ya binadamu ambayo inaonekana haikuzikwa kiheshima. Mifupa inayoaminika kuwa ya panya na konokono wadogo wengi, mifupa itakayofanyiwa utafiti kubaini ikiwa walitatizwa na tauni au kichocho, yani bilharzia.
Tumepata mifupa mingi sana ya panya. Tumepata mifupa ya panya buku na pia tumepata mifupa ya hawa panya ambao wakati mwingine wamehusishwa na huu ugonjwa wa tauni, bubonic plague. Pia tumepata maelfu na maelfu ya panya hao. Tumepata katika zile units tumechimba, lakini pia tumepata katika visima. Kitu cha pili ambacho tumepata ni hii Bulinus shells. Sasa hizi ni shells za konokono ambao ni wadogo. Konokono hawa wakati mwingi wanahusishwa na yule worm ambaye husababisha ugonjwa wa bilharzia, schistosomiasis. Sasa tumegundua kwamba hivi sasa wale waliokuwa wanaishi hapa katika wakati wao wa mwisho walikuwa na magonjwa ya tauni na pia magonjwa ya bilharzia ambayo pengine imesababisha watu wahame mji huu.
Lakini utafiti wa Profesa Makokha Kusimba unaibua maswali kadhaa kuhusu maelezo ya utafiti wa awali. Mfano, ikiwa mji huu ulijengwa na Waarabu, mbona alama kadhaa kwenye misikiti ni alama za mikuki, silaha za Kiafrika? Ikiwa Waafrika hawakuheshimu haki za wanawake, mbona kuna makaburi ya heshima kwa wanawake na sehemu maalum iliyo sawa sawa na ya wanaume kwenye misikiti?
Hiyo narrative ya wakoloni has to end. We have to own our own stories and tell our stories the right way. So akifanya zile carbon dating, right? So ni kama mchoro ile za join the dots, right? So kuna hii evidence, kuna hii evidence, kuna hii. Vile tutaichora hizo vitu katikati, hiyo ni historia, hiyo ni story zetu.
Idhibati hizi zilizokusanywa zitasafirishwa hadi Marekani kufanyiwa utafiti wa kimaabara wa kisasa kujibu baadhi ya masuala hayo.
Kitu ambacho tunataka kujua ni relationship ambayo iko kati ya watu wa wakazi wa hapa na impact ambayo wanakuwa nayo kwa environment. Na unajua ushahidi huu wakati mwingi huwezi kupata kwa vitu kama vigae, kama changa ambao wanaacha huku. Utaipata katika vitu ambavyo wakati mwingi kama udongo kwa mfano.
Huu ni mmoja wa msikiti ambao watafiti wanasema umekuwepo kwa zaidi ya karne 5 iliyopita. Maelezo yaliyopatikana hapa yanakinzana na maelezo ambayo watafiti wanapata hivi sasa kuhusiana na miji mikale inayopatikana katika pwani ya Afrika Mashariki. Salma Mohamed, VOA Mombasa.